Watu wanaojihusisha na ramli chonganishi na nani na naona hawa bado watu wanazidi kwanza wanatumia nyara za serikali, lakini pia wanadanganya watu kwa kutumia vitu kama hivi na kuweka kama ilizi. Mambo kama hayo, vitu ambavyo vimepitwa na wakati.
Ile sio anapiga nyanga alafu ndo anakwambia unamjua babako huyu ndio kakuua.
Hivi ndio vinafanya watu wanatokea mauaji yasiyokuwa ya kawaida, nadanganya kwa kutumia haya manyanga. Kwa makosa ya mauaji katika operesheni hii tulifanikiwa kukamata jumla ya watuhumiwa 18 wa makosa hayo ya mauaji wanaojihusisha na ukataji wa mapanga na wapiga ramli chonganishi. Jumla ya waganga waliopatikana ambao wanafanya shughuli hii bila kuwa na vibali tulipata waganga 10 na wapiga ramli chonganishi tulipata waganga 6. Hao wote tumewakamata na taratibu zinaendelea kwa ajili ya kuwafikisha kwenye vyombo vya sheria. Lakini kulikuwa na watu ambao wanatengeneza pombe haramu ya gongo. Hawa jumla ya lita 874 za pombe ya moshi zilikamatwa na mitambo 6 ya kutengeneza pombe hiyo haramu ya gongo iliweza kukamatwa. Lakini watuhumiwa wanaotumia pombe hii ambayo haina TBS, jumla ya watuhumiwa 100 waliweza kukamatwa kuhusiana na makosa haya, na wao tunawaandalia mashtaka, tutawafikisha mahakamani, na wengine tayari wamekwisha patikana na hatia. Lakini wale wanaotumia bangi na madawa ya kulevya, jumla ya kilo 96 za bangi ziliweza kukamatwa pamoja na gramu 765 na kete 23 ziliweza kukamatwa pamoja na watuhumiwa 25 waliweza kukamatwa kuhusiana na makosa haya. Vile vile wahamiaji haramu ambao wanaingia katika nchi yetu kupitia ukanda wetu wa mikoa hii ya Magharibi, jumla ya watuhumiwa 133 waliweza kukamatwa na ambao wanaingia nchini bila kibali. Hawa pia tuliweza kuandalia taratibu na kuwafikisha kwenye idara ya uhamiaji ili taratibu zingine za kiuhamiaji ziweze kuendelea.